Hello guys, ya mmeona hiyo mkutano ambayo imefanyika Jamhuri Ground, eh? Ay, ambapo Winnie Odinga ameingia, lakini ameingia late kidogo kama washa ni kama alikuwa tu mahali amejificha. Wakachagua watu, wakachagua Oburu Odinga kama party leader, wakachagua tu viongozi wote, deputy party leader na secretary general hivyo. Unakumbuka wakisema walisuggest ati nani Winnie Odinga akuwe deputy party leader guys, yeah? Lakini amekuja late na vile ameongea guys, akisema oh, vijana hii party consider vijana, mi naona ni kama Winnie Odinga, yani hata nyi guys vile mnaona the spirit of Winnie Odinga si ya kwa Linda Ground, iko kwa Linda Wananchi. Hii Linda Ground amekuja tu kupass time, yani aone vile mambo inaenda, lakini roho yake yote iko wapi? Kwa Linda Mwananchi. Na mimi naona alifosiwa kuja huku na mama yake kwa sababu walikuwa wamepewa hiyo kazi ya kusimamia ile nini UNEP ama sijui ndio vitu gani. So Winnie Odinga roho yake yote, hata vile amekuwa anaongea tu speech yake yote ungeangalia, alikuwa analenga tu vijana na vijana wako wapi? Wako kwa Linda Mwananchi ambayo iko na nani? Na Edwin Sifuna. So watu yangu, vile mambo ike inaenda, Winnie Odinga hajapewa cheo yoyote. Mwenye wamepewa tu na nilijua ni Ruth Odinga alafu na Oburu Odinga. Tuliwaambia familia ya Raila Amolo Odinga hiyo inafikirianga ile chama ni yani si ati inafikiria hiyo chama yenyewe ilikuwa ya baba Raila Amolo Odinga, lakini wanafikiria tu sasa yani hao ndio wanafaa kusema. That is why walipewa Oburu Odinga na wape Ruth Odinga, alafu hao na Gladys Wanga, Junet Mohamed, hao ndio wana control sasa chama. Lakini Winnie Odinga vile tu spirit yake vile nimeona live long the clown whatever iko kwa nani? Kwa kina Sifuna. Na sisi tunataka tuambie Winnie Odinga, we kaka huko ukisomanisha, alafu ukuje huku hivi sasa, huku utulie, pewe mambako. Upande upili wa studio ni kama Babu Owino ndiye anachukua hii kitu ya kuwa party leader. So we have two ODMs. ODM yenye iko na spirit ya baba na ODM ya tumbo lisiloshiba. Kumbafu nyinyi.